Ni tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, tuko hapa maeneo ya stesheni kuyaangazia magazeti ya kimichezo ambayo yameandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niko na gazeti la Champion, lakini pia gazeti la Mwanasport. Kushoto kwangu ni Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba, yuko na gazeti la Msimbazi, lakini kulia kwangu ni Dosa, shabiki wa Young Africans akiwa na gazeti la Jangwani. Mimi nitaanza kusomea magazeti haya ambayo nimeyashika. Gazeti la Champion likiwa linaonekana mbele, lakini na gazeti pia la Mwanasport. Nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya ya kimichezo asubuhi hii ya leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 11? Gazeti la Champion, taarifa kubwa zaidi inamuonyesha kocha Benchika ambaye alikuwa kocha wa klabu ya USM Alger. Kocha mpya Simba huyu hapa, deal done. Kocha mpya Simba huyu hapa, kila kitu fresh kutumia mbinu za Nabi Simba. Gamondi awaingiza chaka wa Algeria, lakini ataja janja zote, apanga apangua kila kitu. Ataja janja janja zote, apanga kupangua kila kitu. Maxi Pacome wapikwa upya kuwaua Waarabu. Maxi Pacome wapikwa upya kuwaua Waarabu. Phiri Onana watuma ujumbe kwa ASEC. Phiri Onana watuma ujumbe kwa ASEC. Kumbuka tarehe 25 Simba itakuwa kibaruani dhidi ya ASEC Mimosas, na hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Lakini Miquissone Saido kikangoni Simba, bosi awashukia, awapiga biti zito, awaambia. Lakini taarifa nyingine hapa ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo mnyama Simba atakuwa dimbani tarehe 25 pale Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini kikao kimeamua Simba sasa ni Mtunisia. Kikao kimeamua Simba sasa ni Mtunisia. Hili ni kwa upande wa gazeti la Mwanasport, taarifa kubwa inasomeka hivyo. CV kubwa ya mbeba dau la mchomoa Benchika. CV kubwa ya mbeba dau la mchomoa Benchika. Chini ya Life Manchester United fresh, lakini hadithi kali ya majuto ya Salma. Lakini taarifa nyingine unasema kwamba mastaa Yanga washtuka, Mwamnyeto afunguka, Kigogo aanika mkwanja wa kafu. Mwamnyeto afunguka, Kigogo aanika mkwanja wa maana CAF. Kumbuka Young Africans atakuwa kule Algeria kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 24. Hii ni hatua ya makundi, lakini baada ya Niger hao Morocco wanafata. Baada ya Niger hao Morocco tunao ni tarehe 21 siku ya Jumanne pale Benjamin Mkapa majira saa 4 kamili usiku. Stars ilipata ushindi wa bao 1-0 ugenini dhidi ya Niger, na kesho itashuka tena uwanjani kuvaana na Morocco kwenye michuano hiyo ya kutafuta tiketi ya kufuzu kushiriki kombe la dunia. Lakini Kelvin John kuna mahala amekwama. Kelvin John kuna mahala amekwama wakati akitua Genk, kila shabiki alikuwa dogo huyu, lakini kwa sasa bado mambo hayajawa mazuri kwa nyota huyo wa CR Genk. Lakini nyota Ruvu Shooting watimka, nyota Ruvu Shooting watimka. Hii pengine ni mara baada ya timu hiyo kushuka daraja, lakini kwa kocha amzuia Kibu kikosini, kocha amzuia Kibu kikosini. Hiyo ni kwa taarifa tu za upande wa gazeti hili la Mwanasport ambalo limeandika taarifa mbalimbali za kimichezo. Nianze na Dosa ambaye yeye ana gazeti la Jangwani kama ambavyo linaonekana hapa likiwa limesheheni taarifa mbalimbali za Yanga. Ni kijani na njano tu hapa. Dosa, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema mwenye kurehemu, tupo salama kabisa. Naam.
Tuambie kile ambacho kimeandikwa kwenye gazeti la Jangwani leo siku Jumatatu.
Mikononi mwangu nina gazeti la Jangwani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za upande wa Yanga. Habari kubwa inasema Jangwani ya injinia shusha watatu, kisa kafu Yanga zuia ofa za mastaa wanne Ulaya. Skudu aliangukia benchi la ufundi, mastaa Yanga wabariki, Yanga ya komaa na Khalid Aucho. Hizo ndo habari ambazo zipo katika gazeti la Jangwani leo. Upande wa nyuma wa Jangwani unasema Camavinga aipa pigo Madrid, Barcelona kucheza na Marekani.
Sawa, kwa kile ambacho kimeandikwa hapo, yapi maoni yako? Lakini kumbuka pia mna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika tarehe 24 kule Algeria dhidi ya CR Belouizdad.
Maoni yangu katika gazeti limetoa wachezaji watatu mbele yangu hapa, lakini hizi ni tetesi tu za magazeti. Hizi sio habari rasmi, hatuwezi tukazizungumzia. Labda twende tukauzungumzie mchezo ambao utakuwa, natumai itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 24 dhidi ya Belouizdad nchini Algeria. Tuseme tu ni mchezo mgumu, mchezo mzuri, mchezo ambao unawakutanisha mabingwa wa nchi husika. Hatuwezi tukasema mchezo huu ni rahisi kwa sababu kila timu imejipanga vizuri, kila timu ina investment bora katika benchi la ufundi, katika wachezaji.
Katika kila kona. Tukizungumzia Yanga kwa upande wangu, kwa kuwa ni klabu yangu pendwa, naweza nikasema mchezo ni miongoni mwa mchezo mgumu ambao utakwenda kukutana nao katika siku hiyo, kwa sababu wanaenda kucheza na timu bingwa katika nchi ya Algeria. Nchi ya Algeria ni katika miongoni mwa nchi ambazo zipo katika top 10 katika klabu za CAF barani Afrika. Kwa maana hiyo hatuwezi tukasema tuko haraka haraka kwamba tutakwenda tutashinda, lakini lengo na madhumuni ni kwenda kushinda, ama tukishindwa kushinda tupate angalau alama moja ambazo zitakuja kutupa credit katika grupu letu ambalo tunakwenda kulianza siku ya Ijumaa.
Kisugu, kwa upande wako sasa, uko na gazeti la Msimbazi hapa, na gazeti hili kama ambavyo nalitazama, kumbuka Kisugu ni shabiki wa Simba, kwa hiyo yeye hasomi gazeti lingine lolote, anasoma hili la Msimbazi. Vipi, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama siku ya Jumatatu tukiwa na afya njema. Lakini mkononi kwangu niko na gazeti la Msimbazi ambalo limeongoza, kuna picha mbalimbali, kuna picha ya John Bocco, kuna picha ya Kramo Munuka, lakini ukiangalia pembezoni huku kuna picha ambayo inamuonyesha mwenyekiti wa bodi Salum Abdallah Try Again, rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji Mo. Lakini hapa kati namuona kuna Steven na kuna wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi. Lakini kichwa cha habari kikubwa kikipambwa, wanasema mabosi wa Simba wapata majibu baada ya kujifungia kwa masaa 6 ofisini. Usajili wa kocha mpya hadharani. ASEC Mimosas yapigwa na kitu kizito, yapata bonge la nuks ikija kuivaa Simba. Shushushu wa mnyama ashuhudia live kila jambo likiendelea. Lakini pia hapa kuna sehemu inasema da Try Again akubali aishe, asalimu amri kwa mashabiki. Lakini huku pembezoni Babra ndani ya maamuzi magumu yaja kwa refa huyu watakula nyingi.
Juu hapo tumalizie.
Hapa juu anasema bana kuna panga zito linakuja Simba Sports, lakini wanasema kocha mpya Simba atumiwa mkataba.
Umeshasikia kuhusiana na tetesi za kocha mpya, maana watu wanasubiri kwa hamu hilo jambo la kocha mpya.
Wakati ni watetesi, naamini kwamba kuna mengi yatazungumzwa, lakini Waswahili siku zote wanasema mambo mazuri yanakuja. Kimsingi tu subira na uvumilivu unahitajika. Muda si mrefu, wakati si mwingi, dakika si nyingi. Nafikiri kila mmoja atakuja kumsikia mwalimu wa Simba baada ya kuwekwa hadharani. Naamini kwa namna ambavyo ninavyofahamu kila kitu kiko sawa sawa, kila kitu kiko vizuri. Kilichobaki ni muda tu kuja kutangaza mwalimu ambaye atakayepewa jahazi kuiongoza Simba Sports katika mashindano ya kimataifa pamoja na NBC League.
Kuna taarifa hapo kwamba panga zito linakuja.
Kwa mujibu wa gazeti wanasema panga zito linafanyaje? Linakuja.
Linakuja.
Na tunapokwenda katika kipindi hiki cha usajili tutarajie haya mengi ya kuzungumzwa tutayaona. Lakini kikubwa tuendelee kuwa na subira, kwa sababu naamini kwamba Simba Sports inaongozwa na vyombo vyake vya habari. Muda ukifika, wakati ukiwajia, kila mmoja atapata hiyo taarifa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa hapa maeneo ya stesheni kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya kimichezo asubuhi hii ya leo. Naitwa Zaina Mohamed, mwenzangu kwenye kamera ni Jafet wa Mipango.